Ofisi ya mwendesha mashtaka Dodoma. Mwanasheria wa serikali alikuwa amekaa na faili mezani. Ajali ya kugonga watembea kwa miguu katika zebra crossing, alisema. Majeruhi wawili, mmoja ulemavu wa kudumu, raia wa kigeni. Afisa mwingine akauliza, na baba yake ni mbunge? Mwanasheria akapiga meza kwa kalamu. Sheria si mjomba wake. Fungua kesi. Karibu katika 4rimak Pollinator Simulizi. Hapa na kusogezea sehemu ya 4 ya simulizi Harufu ya Subira. Ungana nami mtunzi na msimuliaji wako Ramadhan Mbudo. Baada ya kuona mchakato wa haki umeanza ndani ya ofisi ya mwendesha mashtaka, tunarudi nchini Malawi, uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kamuzu, Lilongwe. Chikondi Phiri alikuwa amesimama kwenye foleni ya kuingia ukaguzi wa tiketi, begi dogo begani, macho yake akiwa yamejaa moto wa mtu aliyefanya uamuzi wa maisha. Tiketi Lilongwe, Dar es Salaam, Dodoma. Kila alipofumba macho alimuona Thandiwe, na kila alipokumbuka sauti yake alikuwa anahisi harufu ile ile ya manukato yake, harufu ya waridi laini iliyochanganyika na vanila, harufu iliyomtesa usiku na mchana. Alitoa simu yake mfukoni na kuifungua picha ya zamani, Thandiwe akiwa na nywele fupi za shule akicheka. Wewe ni wangu, alijisemea kwa sauti ya chini, hata kama dunia nzima itanipinga. Kabla hajaingia ndani ya ndege, alipiga simu kwa baba ya Thandiwe. Mheshimiwa, naenda Tanzania. Nataka kumuona Thandiwe. Nataka kumlinda. Upande wa pili, Mheshimiwa Moyo alinyamaza kwa sekunde chache. Chikondi, alisema kwa sauti nzito, hili si jambo la mapenzi, ni jambo la sheria, na pia ni jambo la mipaka ya familia. Chikondi alikaza taya. Upendo haujui mipaka. Mila na dini zinajua. Baba akajibu, na nitazisimamia. Simu ikakata. Ndani ya ndege Chikondi alifunga macho, na mara ya kwanza kabisa alitamani ajali ile isimfanye Thandiwe akutane na mwanaume mwingine. Mahakama ya Hakimu Mkazi Dodoma. Ukumbi ulikuwa umejaa watu, waandishi wa habari, maafisa wa ubalozi, wanaharakati wa haki za binadamu, wanafunzi wa sheria wa UDOM. Thandiwe Moyo aliingizwa akiwa amevaa blauzi nyeupe na sketi ya bluu. Alikuwa amekonda kidogo. Macho yake hayakuwa tena ya msichana wa jana. Baraka Mwakasungula aliingizwa kwa kiti cha magurudumu.
Moyo wake ulikuwa unapiga kwa nguvu. Hakujua kwa nini. Hakumchukia, lakini hakuwa tayari kumuona. Macho yao yakakutana. Sekunde 3 tu, lakini zilitosha kubeba mzigo wa miezi ijayo. Thandiwe alishusha macho yake. Baraka hakuyatoa. Ndani ya kifua chake kitu kilitikisika. Sio sura ya mhalifu, alijisemea. Hakimu akaingia. Kesi ya Jamhuri dhidi ya Thandiwe Moyo. Mwendesha mashtaka akasimama. Mshtakiwa alivunja sheria za barabarani. Aligonga watembea kwa miguu katika zebra crossing. Alisababisha ulemavu wa kudumu. Wakili wa utetezi: mshtakiwa anakiri kosa, anaomba msamaha, yuko tayari kulipa fidia na ataheshimu uamuzi wa mahakama. Hakimu akatazama, akamtazama tena Thandiwe. Unajua nini maana ya kosa lako? Thandiwe akasimama kwa miguu iliyokuwa inatetemeka. Najua mheshimiwa, nimeharibu maisha ya watu na sitaweza kujisamehe kamwe, lakini nipo tayari kubeba adhabu. Baraka akafumba macho kwa mara ya kwanza. Alimwonea huruma. Gereza la wanawake Dodoma. Seli ilikuwa ndogo, kitanda cha chuma, blanketi nyembamba. Ukuta ulikuwa umeandikwa majina ya wanawake waliopita hapo. Thandiwe alikaa kitandani, mikono yake ikishika magoti. Machozi yalikuwa yakimtiririka, sio kwa sababu ya gereza, bali kwa sababu ya Baraka. Uso wake haukumtoka kichwani. Kwa nini moyo wangu unaniuma zaidi sasa? Alijiuliza. Alitoa msalaba mdogo akaushika kifuani. Mungu, kama kuna kitu chema kitaibuka kwenye hili, niko tayari kuvumilia. Nje ya seli, mlango ukafungwa kwa kishindo kizito, na Thandiwe akajua maisha yake ya zamani yamekufa. Baada ya Thandiwe Moyo kuingizwa ndani ya seli, sasa tunaiona safari ya upendo wa binamu yake Chikondi Phiri.